Kinachoendelea kwa mwanafunzi wetu Paula baada ya kurudi nchini Tanzania, as you know, pia maneno yamekuwa mengi sana hapa katikati, lakini unakumbuka pia kwamba alidrop hapa Tanzania kwa matashtiti kibao mpaka baadhi ya raia wakasema hapa sasa Faima ajipange, na vitu ni vingi mtazamaji, na kurudisha nyuma kidogo then na kurudisha kwenye story ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kuna time ambapo unakumbuka pia Rayvanny ilibidi aingilie kati tu kutokana na maneno ambayo alikuwa anazungumzwa kumzungumzia vibaya mzazi mwenzake ambaye anajulikana kama Fahyvanny. Kitu ambacho kikaonyesha basi wawili hawa ni kama kuna namna ambavyo wapo kwenye mapenzi. That's why sasa hivi kumekuwa na maneno mengi sana. Unafahamu pia bibie Paula amekuwa na matashtiti mengi sana kiasi kwamba basi kwa wale ambao wanamfuatilia vizuri tulikuwa tunaamini sio rahisi kwa yeye kukutana na Rayvanny halafu tusione picha wala clip yoyote ya video, kama ambavyo sasa hivi usawa umekaa sawa, yani nasema kumetulizana ile mbaya. Hiki ndo kitu ambacho nimekiona mpaka sasa hivi na najaribu pia kuweka sawa kwa wale ambao nimeona mna dropisha maoni yenu na mnaamini kabisa kwamba inawezekana Paula pamoja na Rayvanny mpaka sasa hivi hawako pamoja, kwa sababu binti bwana ni kama amepigwa chini hivi. Rayvanny amedrop juzi tu hapa Tanzania akiwa ametokea Dubai, lakini ametoka tena nje ya nchi na nadhani siku hii ya leo ameondoka tena. Bahati mbaya basi ambayo imeonekana ni kwamba hajaonekana kabisa akiwa na Paula mtoto wa Kajala. Hapa ndio story ambapo zimeanzia kwamba wawili hawa bwana inadaiwa hawajaonana. Kwa nini tunazungumzia haya hapa mpaka sasa hivi na kwa nini mafansi mmekuwa mnaamini hivyo? Wako baadhi ya watu ambao wanaamini wanapenda kumuona Paula akiwa karibu na Rayvanny. Kwa hiyo kama Rayvanny hajaonekana akiwa karibu na Paula, lazima kuwe kuna dauti nyingi na maneno mengi sana kwamba hawa watu basi inawezekana kuna jini mkatakamba amepita hapa katikati. That's why pia uliona Rayvanny ni kama alikuwa anajaribu kumtetea Fahyvanny ambaye ni mzazi mwenzake hata pale ambapo alizungumziwa vibaya. Wakati huo watu wanaamini kabisa wamefanyiana vitu ambavyo si sawa, baada ya Rayvanny kuonekana ni kama alimpiga chini Faima na kwenda kwa Paula. Hapa ndo maneno ambapo yalianzia, kwa sababu kuna time ambapo ilivuja baadhi ya voice ambayo Faima alikuwa amemtuma mtu aweze kumfuatilia Rayvanny sehemu ambapo anaishi na Paula, sehemu ambapo alisikia kwamba watakuwepo hapo. Kwa hiyo tulisikia kwamba alimtuma mtu afuatilie na nini na nini. Kwa hiyo ukisikiliza tu zile story utagundua kwamba wawili hawa walikuwa hawako sawa mpaka mwanamke anaanza kumfuatilia ni wapi ambapo anaishi Rayvanny. Lakini sasa hivi tayari kila kitu kilikuja kikakaa sawa mpaka Rayvanny akaanza kumtetea sasa mwanamke wake kwamba hataki kabisa kuona mtu anamwongelea vibaya. Sababu ni nini? Wakwatu wanasema hapa si uzazi tu, kwa sababu amezaa pamoja, that's why pia amekuwa anamtetea. Kuna vitu vingine ambavyo viko behind ambavyo hajataka kuviweka wazi mwenyewe Rayvanny. Na anakumbuka pia mpaka Paula akahusishwa huko ambako yuko anakula kitabu kwamba bwana wako huku sasa hivi ni kama ameanza tena kupasha viporo. As you know, pia TZ kwa kupasha haya mambo. Hatujambo au vipi? Asa mpaka sasa hivi kinachodaiwa ni kwamba Vanny Boy ni kama amempiga chini mtoto wa Kajala. Japokuwa cha msingi ni kwamba endelea kuwa karibu na Gossip Unlocked kwa sababu tutakufahamisha kama hizi taarifa ambazo sasa hivi ziko mtaani zina ukweli wowote kwamba Vanny Boy amemtema mama au nini ambacho kinaendelea. Na inawezekana pia nikuambie tu, inawezekana wameonana, lakini Vanny labda amekuwa, unajua zile akaona baby, hakuna sababu ya kuanza kuchukua na ma video clip hapa au kupigana picha, kwa sababu sisi wote ni watu wazima, hatudeti kabisa na mitandao, tunadeti sisi wawili. Aliniambia hivyo jamaangu mmoja hivi. So nafikiri kuna haja pia ya kugundua hiki kitu kwamba watu hawadeti na mitandao. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnasubiri matukio ya Fahyvanny pamoja ya Paula kumlazi pamoja na Rayvanny yametupita bahati mbaya, kwa sababu mchizi tayari ameenda nje tena kwa ajili ya mishe zake za kimuziki. Anaitwa Vanny Boy aka Chui kutokea Next Level. Mkwe huyu wa Harmonize. Napenda sana kusema hivi kutokana na kitu ambacho mara nyingi nimekuwa nikifurahi sana pale ninapoambiwa kwamba Hamo ni mkwe wa Rayvanny kwa sababu alikuwa na date na Kajala ambaye ni mama yake na Paula. Kwa hiyo nafikiri ina sound poa sana, au vipi mtazamaji? Niambie pia ni mitaa gani ambapo naitizamia sasa hivi Gossip Unlocked. Unaweza pia kuzungumza na mimi hapo down kwa kunidropishia maoni yako na tukaenda sawa tu kuandika kile ambacho unafikiria mpaka sasa hivi. Nikushauri tu kwamba unaruhusiwa pia Kumtakia kila la heri Paula kwenye penzi lake yeye pamoja na Rayvanny. Lakini kama unadhani wamepigana chini, pia unaweza ukamshauri baadaye, naamini ataona jumbe zako. Endelea kuitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo michela nao kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlocked nyumbani kwetu TZA, wananiita Samba. See you next time.